Mimi nataka niulize wale ambao wanashindana na sisi, mashindano ni sawa sawa, mashindano ni sawa, lakini ukitaka mashindano, tushindane na kufanyia wananchi kazi, tushindane ni nani anafanya kazi zaidi, tusishindane na mambo ya ukabila, tusishindane na mambo ya vita, tusishindane na mambo ya matusi, tushindane ni nani anaweka bidii kusaidia watu ya Kenya bila ubaguzi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Utawaona watakuja hapa Maili Saba, hawataji barabara, hawataji maji, hawataji soko, hawataji stima, hawataji kazi kwa vijana, hawataji manyumba, hawataji hospitali. Kazi yao ni nani aende, sijui nani ataenda, nani atarudi. Hiyo haiwezi kuwa ajenda. Ule ataenda, ule atarudi, ni mambo ya wananchi kuamua, na wakati ya kuamua haijafika, ni next year. Tulizeni boli, siku ya maamuzi iko next year, na mwenye kuamua sio wewe, sio wewe unapiga mdomo huko ukisema one term, ukisema one must go. Mwenye kuamua ni mwananchi wa Kenya, mwananchi wa Trans Nzoia, mwananchi wa hapa Maili Saba ndio atapiga kura. Ni kweli si kweli? Si nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtasema nani MCA, nani mbunge, nani governor, nani senator, nani women rep, nani rais? Ni wale wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Ni wadosi wataamua ama ni nyinyi mtaamua? Kwa hivyo wale wanashindana na sisi, mukifika hapa muongee mambo ya mahospitali, muongee mambo ya maji, muongee mambo ya barabara, museme muko na mpango gani wa kutengeneza Trans Nzoia. Wacha fitina, wacha fujo, wacha kiherehere, wacha kujipiga kifua. Ukitaka kujipiga kifua, jipige kifua na ile kazi unafanyia wananchi, sio maneno ya bure ya vita na ukabila. Niseme nisiseme?